Ili niwashukuru wote mliofika katika hafla hii ya makabidhiano ya majengo ya kutolea huduma za afya yaliyojengwa kwa ufadhili wa shirika la KOICA kupitia UNICEF kwa nchi yetu ya Korea. Karibuni sana katika hafla hii ya muhimu. Kipekee kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza afua mbalimbali katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutafuta rasilimali katika kutekeleza afua hizo kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi yetu. Mojawapo ya afua hizi ni uboreshaji wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya kwanza akiwa bungeni alisema umuhimu wa afya ya mama na mtoto huu uko moyoni mwake. Hivyo basi hatuna budi kuonyesha juhudi katika kusimamia na kutekeleza ajenda hii. Tupeni maua yake rais wetu. Tunapoona wadau wanaunga mkono, si kwa sababu tu wamekuja wenyewe, ni kwa sababu ya mahusiano mazuri anayoendelea kuyajenga kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingine, lakini kati ya nchi yetu pamoja na mashirika ya kimataifa ikiwemo KOICA, ikiwemo UNICEF na mengine. Hayo ni utashi mkubwa wa rais wetu, tumpe maua yake mengi mengi. Sisi wote tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika huduma za afya nchini chini ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumefanyika uwekezaji mkubwa chini ya serikali ya awamu ya sita. Nimshukuru sana mtu wa Wizara ya Afya, amesema hapa kidogo, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI amesema sana yaliyofanyika juu ya sekta ya afya. Lakini na mimi kwa sababu tuko hapa wana Dodoma, sina budi kuyasema yale yaliyofanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Katika kipindi chake mkoa wa Dodoma umepokea fedha kiasi cha bilioni 34 milioni 514 laki 242 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya vituo vya afya vya kutolea huduma za afya. Lakini pia tumeweza kupokea bilioni 37 na milioni 205 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba, mashine na vitendanishi katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2024. Kupitia fedha hizo tumeweza kujenga hospitali mpya katika wilaya ya Bahi, Chemba, Chamwino pale Mloa, Kondoa na hapa jiji la Dodoma eneo la Nala. Aidha, vimejengwa vituo vya afya na zahanati. Baadhi ya vituo hivyo vinatoa huduma za upasuaji ambazo awali zilikuwa hazitolewi katika vituo vya afya. Kwa mfano, kituo cha afya cha Mkonze, Makole, Hombolo vilivyopo Dodoma jiji, lakini kituo cha afya Kibaigwa na Mkoko vilivyomo halmashauri ya Kongwa, na pia kituo cha afya Mtera, Pwaga na Kibakwe katika wilaya ya Mpwapwa. Vyote hivi vinatoa huduma sasa hivi za upasuaji ambazo zilikuwa hazitolewi hapo awali. Aidha, katika kituo cha Rudi na Mbori hapo Mpwapwa pia vitaanza kutoa huduma hizo hivi karibuni. Aidha, huduma za uchunguzi zimeimarika ambapo katika mkoa jumla ya vituo vya huduma vipatavyo 36 vinatoa huduma za uchunguzi. Kati ya hizo mashine za uchunguzi kwa njia ya CT scan zipo 4 na mashine za x-ray zipo 21. Wote tunakumbuka kuwa katika historia mambo haya yalikuwa hayapo. Kupata x-ray ulikuwa uende hospitali ya mkoa au ya mission kama ikiwepo karibu, lakini za serikali wilayani, kwenye kata, tarafa ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya afya. Katika vituo vya umma vikiwemo hospitali zote za halmashauri na baadhi ya vituo vya afya vikiwemo Makole hapa jiji na afya Kibaigwa, kote tunapata huduma za CT scan na x-ray. Aidha, usimikaji wa mashine katika vituo vya Mkonze, hospitali ya Nala na kituo cha afya Mauno uko katika hatua za mwisho. Huduma hizi zimesaidia katika kupunguza gharama mbalimbali Wananchi kusafiri kwa ajili ya kufuata huduma hii na gharama kubwa za matibabu. Lakini pia kuweza kupunguza vifo ambavyo si vya lazima ambavyo vilikuwa vinasababishwa na watu kuchelewa kufikia huduma za afya. Lakini pia hata hivyo huduma hizi zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Pamoja na jitihada hizo nilizozitaja, serikali imeendelea kuimarisha mahusiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi yetu na kuimarisha huduma kwa wananchi wetu. Kupitia mahusiano hayo, serikali ya Korea na taasisi zake imefanya uwekezaji mkubwa katika mkoa wetu wa Dodoma. Niwashukuru sana shirika la KOICA kupitia shirika la kimataifa linalohudumia watoto yani UNICEF kwa namna walivyotuwezesha mkoa wa Dodoma kuendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto kwa kuongeza idadi ya vituo vinavyoweza kutoa huduma za upasuaji wa dharura pamoja na kuanzisha uanzishaji wa kituo cha damu salama kwa lengo la kuendelea kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga kupitia mradi wa Semoniki. Nadhani wataalamu wa afya wanaujua sana kwa kirefu chake. Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 8.1 ambao ni takribani bilioni 20 za Kitanzania ulitekelezwa kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka Julai 2019 mpaka Juni 2023. Mradi huu umefadhili ujenzi wa majengo na ununuzi wa vifaa tiba katika vituo vinne ambavyo ni kituo cha afya Haneti Chamwino, kituo cha afya Soya pale Chemba, kituo cha afya Chipanga pale Bahi, kituo cha afya Ilazo Dodoma. Aidha, vituo vya Haneti, Soya na Chipanga vilikamilika na kukabidhiwa rasmi tarehe 16 Julai mwaka 2024. Vituo hivyo vinaendelea kutoa huduma.
It is truly an honor to join you today as we celebrate the official handover of the newly constructed Ilazo Health Center in Dodoma City. This milestone represents a significant step forward in efforts to improve healthcare access for mothers, newborns, and children throughout Tanzania. UNICEF has been privileged to be a long-standing primary healthcare partner in Tanzania in joint efforts to improving the health and well-being of children and their families, and to realizing the right to health for every woman and every child in Tanzania. And we indeed feel privileged to have been part of Tanzania's journey. First and foremost, I would like to congratulate the government of Tanzania, represented here by the Honorable Regional Commissioner, for efforts to improve access to quality healthcare, particularly the focus on primary healthcare, which is a fundamental step towards achieving universal healthcare coverage in Tanzania, and in particular for its dedication to transforming healthcare delivery with a special focus on maternal and neonatal care. I would also like to thank the government of the Republic of Korea through the Korea International Cooperation Agency, KOICA, for their generous support, which has made this possible. We're particularly honored to have Her Excellency, the Ambassador of the Republic of Korea to the United Republic of Tanzania, Madam Eunju An, and the KOICA Country Director, Mr. Manshik Chin, with us today. And I would like to invite you to give both of them a big hand for all the support that they have provided to this partnership. We're happy to mark this significant occasion, and I also wish to acknowledge the unwavering dedication of regional and local leaders who have wholeheartedly embraced this initiative. Their leadership and collaborative efforts have been instrumental in achieving the milestone we are here to celebrate today.
Na mimi kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI nianze kama alivyoanza mwenzangu kutoka Wizara ya Afya kuwapongeza kwanza wenzetu wa mkoa wa Dodoma, kwa maana mkuu wa mkoa, na timu yake yote ya RC, lakini pia mkurugenzi wa jiji na timu yake ya CMT, lakini na CHMT kwa usimamizi mzuri wa kazi ambayo leo hii imetufikisha hapa tulipo. Lakini pia kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI nitoe shukrani kwa wenzetu wa KOICA, na kama ambavyo amesema mtangulizi wangu Dr. Caroline, kwa kweli KOICA amekuwa akitembea na serikali. Sisi TAMISEMI tunasema wadau wanatembea na sisi. Sasa kati ya wadau ambao wamekuwa wakitembea na kasi ya ofisi ya Rais TAMISEMI, hususani tangu tumeanza utaratibu huu wa kuboresha vituo vyetu vya huduma za afya, na hususani tangu tumeanza mkakati wa kuhakikisha vituo vyetu vya afya sasa vinatoa huduma za upasuaji, wenzetu wa KOICA na kushirikiana na UNICEF na wamekuwa wakitembea na serikali pamoja. Na hii inajiridhisha leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba tuko nao pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka tu na mimi pamoja na kushukuru, lakini niseme tu kwamba serikali hususan ya awamu ya sita, kozi tulianza awamu ya tano tukiwa na vituo vya upasuaji 115 tu nchi nzima, kwa maana vituo vya afya, unaacha hospitali hapo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunapoongea tunazungumzia vituo vya afya ambavyo vina uwezo wa kutoa huduma ya upasuaji wa dharura hususan kwa kina mama 561. Na Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu zangu wananchi, katika kipindi tu hiki cha awamu ya sita kwa maana 2021 mpaka leo hii tumeweza kujenga vituo 367. Kwa hiyo mtaona kabisa kwamba leo hii tukio ambalo limetukusanyisha hapa eneo letu la Ilazo hili ni tukio ambalo litakuja kutuongezea sasa idadi ya vituo kutoka 367 ambavyo vimejengwa katika kipindi cha awamu ya sita. Manake taarifa zetu sasa zitakuwa zinazungumza 368. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wadau, lakini naomba pia tuchukue fursa hii tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupatikana kwa fedha na ujenzi huu ambao unaendelea. Sambamba na ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia katika awamu ya sita tumejenga jumla ya hospitali 129.
KOICA imekuwa na ushirikiano wa muda mrefu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika sekta ya afya kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuongeza nguvu na kuunga nguvu jitihada za serikali katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini na mahususi katika kuimarisha huduma za mama na mtoto katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya afya inatekeleza mpango mkakati wa sekta wa tano, lakini pia sisi wote ni mashahidi katika mpango huo. Katika vipaumbele vingi vilivyoainishwa, basi uimarishaji wa huduma za mama na mtoto ni miongoni mwa vipaumbele vikubwa. Lakini pia vipaumbele vya kisekta, kwa maana ya sekta ya afya imeainisha vipaumbele vingi. Kipaumbele cha mama na mtoto ni kipaumbele namba 4 katika sekta ya afya. Kwa hiyo wenzetu wadau wa KOICA wanaunga moja kwa moja nguvu na jitihada kubwa ya serikali katika kuhakikisha kwamba huduma za mama na mtoto zinatolewa kwa kiwango kinachotarajiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwapongeza KOICA. Mheshimiwa mgeni rasmi, KOICA wanatusaidia miradi mingi sana katika sekta ya afya. Mradi huu ni mradi mmoja kati ya miradi mingi, lakini pia wanasapoti serikali katika uimarishaji wa huduma katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumekamilisha uwekezaji katika kituo cha afya Chanika, lakini pia tunatarajia kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa katika hospitali tatu za rufaa za mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya hospitali ya Mwananyamala, Temeke pamoja na Amana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Dodoma wenzetu wa KOICA wametujengea kituo cha kisasa cha damu salama cha kanda ya kati ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kukusanya damu, kupima, kuchakata na kutoa mazalia ya damu kwa ajili ya huduma za kina mama na watoto katika mkoa wa Dodoma.
Lakini kuongeza upatikanaji wa uhitaji wa damu katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo napenda kuchukua tena fursa hii, wote kwa pamoja tuwapongeze sana KOICA katika hilo.
I have no doubt that the achievement shared today will remain a lasting imprint of Korean people on Tanzania health sector and an opportunity for Dodoma residents, especially women, to access quality emergency obstetric services and other required health services. Honorable Senyamule, taking this opportunity, I'd like to request your kind attention on the following agendas, which we think are critical to ensuring sustainability of the achievement we are celebrating today. First, KOICA wishes to see your follow-up a budget to complete landscaping work surrounding the health facility. Secondly, staffing the health center with the qualified and required number of healthcare providers is imperative for quality provision of care. This can only be realized with your ministry's commitment. We believe recruiting skilled health personnel will enhance the quality of health services and continue to bring transformation in the health sector. Moreover, as we have previously emphasized, nothing we undertake in the health sector is more important than developing human resources. The CEMONC project invested part of the resources in improving capacities of healthcare workers in emergency obstetric and newborn care as a part of reducing the high maternal mortality burden in the country. It is crucial that human resources for health are provided with the necessary support for continued professional development. Subsequently, let's not forget the equipment procured through the project. It was not easy to procure all the equipment required due to budget limitations.
Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, hasa huduma za upasuaji wa dharura. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda wa utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo mkandarasi kampuni ya Salem Construction Limited na mshauri Interconsultant Limited walitekeleza. Mradi huu ulikamilika mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024, na mara tu baada ya kukamilika mradi ulianza kutoa huduma kwa wananchi mnamo tarehe 1 mwezi wa 10, ambapo hadi sasa jumla ya wateja na wagonjwa 479 wamehudumiwa, wakiwemo wanawake wajawazito na watoto chini ya miaka 5 212 na wagonjwa wa nje 267. Kituo hichi kina jumla ya watoa huduma 24, ambapo tunao madaktari 5, wauguzi 10, wa teknolojia maabara 2, wa teknolojia dawa 2, wataalamu watoa dawa za usingizi na ganzi salama 2, tabibu meno mmoja, katibu afya mmoja na afisa lishe mmoja. Aidha, halmashauri itaendelea na inaendelea kuongeza watumishi kwa kadri wanavyopatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama za mradi. Mradi hadi kukamilika umegharimu kiasi cha Tanzania bilioni 3 milioni 244 983 663 kwa mchanganuo ufuatao. Kiasi cha shilingi bilioni 3.09 zimetumika kutekeleza ujenzi wa majengo 9 kwa mchanganuo ufuatao. 1, ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD. 2, ujenzi wa jengo la wazazi lililounganika na jengo la theater na jengo la watoto, yani maternity block. 3, jengo la maabara. 4, jengo la kufuria. 5, jengo la kuhifadhia maiti. 6, jengo la mama na mtoto. 7, kichomea taka. 8, jengo la kupokelea umeme yani powerhouse. 9, vyoo vya nje pamoja na tank la juu yani laser tank. Na fedha hizi zote zimetolewa na KOICA kupitia UNICEF. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri pia imechangia kwa kutoa fedha kutoka mapato ya ndani kiasi cha shilingi milioni 150, ambapo fedha hizi zimetumika mahususi kwa ajili ya ununuzi wa samani zote zilizotumika kwenye kituo hichi.
Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, meza kuu, Ndugu wananchi wa kata ya Ipagala na kata ya Nzuguni, pamoja nami nipende kusema niko pamoja na diwani mwenzangu wa kata ya Nzuguni, Mheshimiwa Alois Ruhega, kama wapata huduma wa awamu ya kwanza ambao wa mstari wa mbele wa kituo hiki cha afya Ilazo. Ninayo heshima, Mheshimiwa mgeni rasmi, kushukuru sana kwa nafasi hii na kwa kujengewa kituo hiki, kwani kimesogeza huduma kwa wananchi wetu hususani wa kata hizi mbili ambazo kwa mkoa wa Dodoma ndio kata zenye watu wengi kuliko kata zingine zozote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na shukurani hizo, ikiwapendeza ndugu zetu wa Korea na wafadhili wetu wa UNICEF waendelee, tunaomba waendelee kutujengea awamu ya pili ya ujenzi wa ukamilifu wa kituo hiki ikihusisha jengo la utawala, ukamilifu wa wodi, lakini na njia za kutembea za muunganiko wa majengo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mwisho utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Tunawaahidi sisi Wanaipagala na Wananzuguni tutakilinda kituo hiki, tutakitumia kwa usahihi ili kiweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa.